Inaonyesha mafuta yamekufunika. Kwa sababu nilisema unapomkabidhi Roho Mtakatifu kitu, kama ni mwili, kama ni viungo, kama ni miguu, kama ni mikono, kama ni mali zako, kama ni shamba lako unaweka wakfu. Kama ni familia yako unaiweka wakfu. Kama ni kazi yako unaiweka wakfu. Kama ni kitu chochote kile, kama ni nguo unaweka wakfu, kama ni shamba unaweka wakfu. Ndivyo ilivyo kutoka kwenye Agano la Kale. Unachoweka wakfu chochote kile, Roho anapokichukua anakitia mafuta, kwa sababu yeye ni Roho. Sasa unapoweka wakfu mwili wako, Roho Mtakatifu anapoutia mafuta, kuna hali utaisikia kwenye mwili ya uzito wa kufanya jambo lolote unalojisikia wewe kulifanya. Kwa nini? Kwa sababu Roho amekuja, ameanza kumiliki hicho ulichompa. Kuna makatazo, anakuwa ana uhuru wa kukukataza. Roho Mtakatifu hana uhuru na kitu ambacho hajapewa, ana uhuru na kitu ambacho amepewa. Akipewa mwili wako, mwili wako unakuwa sio wa kwako. Kwa nini Paulo aandike kwamba basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu? Ukisoma ile mistari utashangaa sana. Paulo katika Roho Mtakatifu anasema basi ndugu zangu, siwalazimishi, nimekuja kuwaomba ndugu zangu, nawaomba na wasihi. Nilikueleza siku nyingine kuna maombi ya kusihi na kuna maombi ya kulazimisha viumbe katika ulimwengu wa roho wakubali kitu tunacholazimisha. Wakati wote tunasimama kifalme na upako ukiwa juu yetu, lakini kuna wakati tuna maombi ya kusihi na Roho Mtakatifu anatusaidia kule ndani kama intercessor, muombezi. Roho Mtakatifu huko ndani, Paulo anasema nawasihi, maana yake siwalazimishi, nawasihi kwa huruma sio za kibinadamu, kwa huruma zake Mungu itoeni miili yenu, manake kwa utashi wenu iwe dhabihu iliyo hai. Kwa nini atusihi tutoe miili yetu wakati kwa Wakorintho anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Tena kuna sehemu nyingine anasema hamjajua ya kuwa hiyo miili yenu ni hekalu, ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni hekalu la Mungu. Mtu akiharibu hilo hekalu, Mungu naye atakuja amuharibu. Kama amesema kwamba miili yetu ni hekalu lake, na kama amesema sentence kabisa kwamba mtu akiharibu hiyo miili, Mungu naye atakuja kumharibu. Kama amesema sentence kali namna hiyo, kwa nini tena aje atuombe miili yetu? Kwa sababu Mungu katika Roho Mtakatifu ni mstaarabu wala halazimishi. Kwa hiyo unajifunza kuto kujiamini na kujitoa, kwa sababu zoezi la kujiweka wakfu ni matokeo ya hali ya unyenyekevu, ni matokeo ya kuto kujiamini, ni matokeo ya kumwamini yule ambaye unampelekea hicho unachokiweka wakfu. Mimi nikisema mimi Emmanuel Nyambo nimeamka siku ya leo, jana nilikuwa na upako, kwa hiyo na leo nitaenda nitahudumu sawa sawa na upako wa jana. Manake hali ya unyenyekevu ndani ya moyo wangu leo imekufa. Kuna kiwango simuhitaji Mungu. Lakini nikiamka nikisema siwezi kufanya kitu chochote bila msaada wa Roho Mtakatifu, maana yake leo sijiamini, sitegemei upako wa jana, namhitaji Roho Mtakatifu leo kwa upya. Nitaupeleka mwili wangu mikononi mwa Roho Mtakatifu na kumwambia Roho Mtakatifu, na kuamini wewe, mimi sijiamini, katumie mwili wangu kama unavyotaka wewe. Kitakachotokea ni mafuta kwenye mwili wangu ambayo yataenda kunisaidia na kuniongoza, kunisaidia namna ya kwenda, kunisaidia namna ya kufanya vitu.